Hizo tunahitaji soko letu la Mchikichini ambalo jana liliungua moto, wale askari waweze kutoka na tuendelee na shughuli zetu, kwa sababu jana jioni tulichomeka chomeka miti kwa ajili ya kufanya biashara, lakini leo hii tumefika alfajiri tunakuta askari wamejaa katika eneo husika. Ile miti ambayo tumechomeka yote wameibomoa bomoa, na mabanda, kulikuwa na mabanda kama kadhaa bakia nayo wameyabomoa bomoa yote. Kwa hiyo tunashangaa tatizo ni nini? Mkuu wa mkoa alisema jana kwamba leo atafika. Leo hii sisi tunaambia tuachieni eneo letu, hawataki. Kumejaa askari kama wote, au FFU sijui FD Force sijui nani, wamejaa kama wote. Sisi tutafanyaje biashara? Wametugea ndani ya wiki moja. Wiki moja familia zetu zinaishi vipi? Watoto wanasoma, watoto wanatakiwa kila siku waende chooni. Tunafanyaje? Tumechukua mikopo ya watu benki. Marejesho kila siku mkopo hawaelewi. Siku mliopangiwa marejesho inatakiwa marejesho yarudi. Vinginevyo si watauza vibanda vyetu tulivyokuwa navyo. Tunahitaji haki itendeke, askari wao watoe askari wao, sisi twende tukafanye biashara zetu.
Huu sio mdogo. Huu mgogoro ni watatu, soko kuungua moto. Na moto huu unasababishwa na kidudu mtu. Na huyo kidudu mtu tutampata kwa uvumba na ubani. Tushirikiane kwa pamoja tumjue kidudu mtu nani aliyechoma soko la Mchikichini. Kinachotakiwa hapa ni kujenga soko na huko kama mikutano iendelee. Sasa tunavunjwa mabanda yetu. Miti tumenunua miti yetu jana. Miti yote imeondolewa, yamevunjwa. Tutakwenda wapi? Na wakati huu ni kipindi cha watoto kwenda shuleni. Wanakufa njaa, hatujala tangu jana, hatuna pesa, zimeungua pesa keshi trilioni pale sokoni. Hata nauli hamna. Mizigo tulishuka jana, mizigo juzi imeungua yote. Watu pesa tunalaza pesa sokoni, zimeungua zote. Leo hii tunakwenda wapi mheshimiwa?
Sasa tumefanya kikao nikiwa na kamati yangu ya ulinzi na usalama. Kubwa ninaoweza kusema ni kwamba wafanyabiashara hawa walikuwa hawana imani ya kwamba eneo lile ambalo limeungua moto watarejea pale. Taarifa ambazo hata mimi nimekuwa nikizisikia huko pembeni pembeni, wanasema eneo lile anataka kupewa mwekezaji. Taarifa hizo sio za kweli. Ni kwamba mpango wa serikali ni wafanyabiashara hawa kurudi kwenye maeneo yao, lakini kwanza tutoe muda ambao umetolewa na waziri wa siku 7 kufanya uchunguzi ili kujua chanzo cha moto huu, kwa sababu soko hili imekuwa sasa, hii ni mara ya tatu soko linaungua, lakini kwa kuungua kuteketea kabisa, hii ni mara ya pili. Sasa kama serikali lazima tujiridhishe na kuona kama kuna watu ambao wamekuwa wakihujumu, tuchukue hatua kama serikali, kwa sababu kwa mazingira ya tukio hilo, maana yake tukibaini aliyesababisha na kama ni makusudi, ni sawa na mhujumu uchumi wa aina yoyote ile. Kwa hiyo nimekaa na viongozi wao, na wao kubwa ambalo walikuwa wamekuja nalo ni kwamba moja, mambo mawili makubwa. Mimi wakati nakutana nao kwanza ilikuwa ni kuangalia kwamba katika kipindi hiki cha siku 7 wanaishije. Sasa hata nilivyowapa mapendekezo ya mimi kuandalia sehemu ya kufanya biashara katika kipindi hicho cha siku 7, waliniambia kwamba sisi tunataka tuhakikishiwe maeneo yetu ya kufanya biashara. Swala la siku 7 sijui tutaishije, hiyo sio shida. Changamoto kubwa ni kwamba katika eneo la Karume au la Mchikichini, baada ya uchunguzi, je, tunarudi au ni serikali inampa mwekezaji? Jibu langu muda wote ni kwamba eneo hilo watarudi. Kwa makubaliano ambayo tumekubaliana ni kwamba badala ya kuendelea kujenga kama ambavyo walikuwa wanajenga, ni kwamba tutaweka utaratibu, na kuna timu ya watu ambayo nimeshaiteua ambayo itaongozwa na afisa tarafa wa Ilala na afisa masoko wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, lakini tutakuwa na mtendaji wa kata ya Mchikichini, lakini mtendaji wa mtaa ambaye pia ni manager wa soko lile, pamoja na timu ya kamati hii, wakasimamie wafanyabiashara hawa wataingia kwa utaratibu, kwa sababu soko lile lilikuwa na blocks, block A, block B, namna hiyo. Kwa hiyo wataingia kwa makundi. Makundi inaweza ikawa la watu 30 30, lakini lazima pia wanapoingia tuwaratibu, kwa sababu lengo la serikali kwanza wakaweke alama kwenye maeneo yao, Kila mmoja awe na uhakika wa eneo lao. Kwa hiyo kwa makundi ya watu wachache wachache, unajua inapotokea majanga kama haya, kuna watu wengine wanajipenyeza katikati. Kama mnakumbuka waandishi wa habari jana, hata baada tu ya kuwa tumeongea na moto sasa umepungua, baadhi ya watu waliwahi kwenda kuchukua vitu labda vyuma chakavu na kadhalika na kadhalika. Sasa ili tutengeneze utaratibu, kwa sababu tayari hawa wafanyabiashara wana mirunda kule, wana mbao. Ukiruhusu watu kuingia ovyo ovyo, manake kwanza unaweza ukasababisha upotevu wa vile vitu ambavyo wameviweka pale. Kwa makubaliano yangu na wao na timu ambao walikuwa wameiteua, wataingia mle kwa makundi, wataenda wataweka vigingi. Vigingi vinaweza vikawa vinne, kila mmoja kwenye eneo lake, ili kuhakikisha kwanza wanalinda maeneo yao na kila mmoja ajue kwamba eneo lake liko salama. Baada ya siku 7 watarudi kuweka mabanda yao. Lakini pia nimeelekeza, na hata jana nimeelekeza mkurugenzi, lakini na maafisa masoko, pamoja na kuweka vigingi hivi, tumekutana na changamoto wakati wa uzimaji wa moto, kwa sababu njia zilizokuwepo vilikuwa ni vichochoro vya kupita kwa miguu. Ni lazima tunapoenda sasa kuwapanga kwa utaratibu kwa maeneo yao kama walivyokuwa, angalau tuzipanue kidogo zile njia. Maeneo yale tutapunguza kidogo, kwa sababu walikuwa na futi 6 kwa 6, angalau tu hata na futi 5 kwa 5, tupate njia angalau hata mbili ngapi ambazo zinaweza zikawezesha hata magari kupita. Inapotokea changamoto ya moto tuweze kudhibiti. Jana ilikuwa haiwezekani, pamoja na kwamba watu wanaweza akasema oh, fire sijui ilikuwa, lakini magari yalikuwa hayawezi kufika katikati kule moto ulikoanzia. Kwa hiyo ili tuweze kujilinda na baadaye ikitokea matatizo kama haya tuweze kuyadhibiti kwa
Tulichokihitaji kimefanikiwa. Jamani, mwisho pale.